Bwana, kutana na mapromota wa Chaka Tuchaka.
Ndio.
Bwana, promota namba 1 ni Tini White hapa, namba 2 tuko na bwana Mkojani.
Kabisa kabisa.
Sisi ndo tumemchukua msanii tukampeleka Bariadi, Simiyu, Sengerema, Mwakitoli.
Bariadi. Mwakitoli.
Mwakitoli kuna sehemu nyingine na Mwasumpwe.
Masumbwe.
Yaani kuna majina mengine huko huwezi kufika msanii, lakini kuna mashabiki. Na unapata maokoto yako. Msanii kapata maokoto bwana ya kutosha mpaka anatuvimbia sasa hivi. Umeelewa bwana?
Ili begi alifungi wewe.
Begi alifungi kwa hela.
Onesha.
Wewe kaimbe kitambaa cheupe, sisi tutaenda kuimba huko.
Muona. Alifungi mwanangu. Unaweza kujua masiala.
Kweli bwana.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inamuhusu Rich Mavoko. Bwana, nadhani utakuwa umepita katika mitandao ya kijamii huko Instagram, basi obviously utakuwa umekutana na situation ambayo inaendelea kwa kijana huyo Rich Mavoko. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wapo katika lebo ya W, walikuwepo katika lebo ya WCB, lakini kama ulivyoona hapo, nataka ni explain vizuri kabisa uweze kuelewa kwamba nini hasa ambacho kimetokea na nini ambacho kinaendelea huko mitandaoni kwa sasa hivi. Rich Mavoko bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao ni waandishi wazuri. Huyu jamaa ni mwandishi, lakini pia vile vile huyu jamaa ni genius kwenye upande wa melody. Umeona bwana, ni mmoja kati ya wasanii wakali sana. Hata kipindi ambapo anatoka tu alitoka na hit song kali sana. Alitoa ngoma kama tatu hivi zilikuwa ni hiti. Umeona bwana. So Rich Mavoko baada ya kutoa zile ngoma ni kwamba tukamuona akiwa anafanya vizuri sana, lakini kuna kipindi hapo kati akawa kimya. And then akajaga tena akatoa ngoma ambayo alikuwa ameshirikiana na Darasa nini, kwa hiyo akarudi tena kwenye map, akarudi tena kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava kwa mara nyingine. And then siku zilivyozidi kwenda tukaona tu ghafla akawanyamaza kimya, and then tukaja tukamuona akiwa anasainiwa katika lebo ya WCB ambayo iko chini ya Diamond Platnumz. Umeona bwana. Sasa basi kwa kipindi ambapo Rich anatoka alikuwa katika level zile zile za wakina Ommy Dimpoz, Diamond Platnumz na wasanii wengine ambao walikuwa wanafanya vizuri kwa wakati ule. Lakini kutokana na issue za hapa na pale ni kwamba ndo hivyo akashuka, and then tukaona amepotea potea, anarudi anapotea anarudi anapotea, and then mwisho wa siku tukamwona akiwa amesainiwa WCB. Sasa basi wakati yuko WCB inasemekana kwamba Rich alikuwa anafanya vizuri tu pale WCB na alitoa ngoma nyingi tu akiwa yuko pale na ngoma zilikuwa zinafanya vizuri. Jamaa alikuwa anaonekana na furaha, alikuwa in a positive energy. Lakini at the end of the day ni kwamba tukaona kwamba Rich akajitoa ye mwenyewe, akajitoa pale WCB. Sio kwamba alifukuzwa au vipi, hapana, ni kwamba yeye mwenyewe Rich Mavoko aliamua kujitoa katika lebo ya WCB. Sasa kwa mujibu wa wadau mbalimbali, wadau bwana, baada ya kufuatilia ile swala kwa karibu, wakagundua kwamba sababu ambayo ilimfanya Rich Mavoko kujitoa pale WCB bwana, ilikuwa ni situation ya kwamba watu tu walimshauri kwamba wewe ni msanii mkubwa, huwezi ukawa chini ya msanii mwenzako. Umeona bwana, hiyo ndio ilikuwa point. Lakini pia vile vile kulikuwa kuna issue pia ya maslahi kwenye mambo ya percent, mambo ya maokoto, mambo ya makato. Pia ni moja kati ya sababu ambazo zilimfanya Rich aamue kujitoa pale WCB. Umeona bwana, so kulikuwa kuna maneno ya watu na ile ego ya kuona kwamba mimi ni msanii mkubwa sana, wakati tunatoka mimi nilikuwa niko vizuri, nilikuwa niko moto, and then sasa hivi niko tena chini ya msanii mwenzangu, inakuwa kama vile ni fedhea, niko hapa na vijana ambao walikuwa hawajulikani wamejulikana hapa, na mimi nilikuwa tayari nina jina. Umeona bwana, so hivyo ndivyo sababu ambayo imesababisha Rich Mavoko akaamua kujitoa, ukichanganya na hayo mambo ya maokoto, jamaa ikabidi aende BASATA kwenda kuvunja mkataba. Umeona bwana. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba Rich Mavoko akapotea katika mziki kabisa jumla. Alipopotea bwana, watu walilalamika sana. Yani watu wengi sana walilalamika. Rich Mavoko ikabidi ajibrand upya, akajiita Billionaire Kid na vitu vingine kama hivyo, ikabidi lakini at the end of the day baada ya kupotea kabisa Rich Mavoko akapata management, akarudi, akaachia album, ngoma zikawa zinaenda za hapa na pale na nini, lakini mwisho wa siku akapotea tena. Umeona bwana, alikuwa anaachia ngoma zilikuwa zinaenda. Kuna baadhi ya kama ngoma mbili hivi ambazo amefanya na Fid Q. Alafu ni kitu ambacho tumekinotice. Mimi pia nikiwa kama mdau wa muziki nimenotice hilo kwamba Rich akifanya kazi na Fid Q huwaga inakuwa moto always. Sijui kwa nini, lakini chemistry au combination ya Rich Mavoko na Fid Q huwaga inakuwa ni moto kweli kweli. So ameachia ngoma, ameachia couple of song akiwa na Fid na ngoma zilikuwa ni kali. Umeona bwana, lakini akaja akapotea tena.
Na hivi karibuni kuna hii clip ambayo imecirculate sana huko mitandaoni ikiwa inamuonyesha Rich Mavoko akiwa na perform sehemu huko ambayo inaonekana kabisa kwamba ni kijijini. Yaani hapa panaonekana kabisa ni kijijini, lakini sio tu kwamba ni kijijini, ana perform sehemu ambayo haina hata stage. Bwana, na inaonekana kama show fulani hivi very local. Sasa hii bwana ni clip ambayo imetrend sana mitandaoni ikimuonyesha Rich Mavoko akiwa na perform hiyo sehemu na watu wanakuja kumtunza pale na baadhi ya wadau wananiambia kwamba Rich Mavoko ameenda kuperform, watu wanakuja kumtunza sigara, lakini it is what it is. Jamaa alikuwa ana perform, amefanya mambo yake and then akabounce. Sasa inasemekana kwamba mapromota wa hii show ni wakina Mkojani, na wameelezea hapo mwanzoni kabisa mwa video kwamba ni show ambazo ni show za chaka tu chaka, lakini ni show ambazo zinalipa vizuri. Umeona bwana, hawa wasanii ambao huku Bongo wanaonekana kama vile wamepotea au vipi, ni kwamba wakiendaga huko mikoani uwaga wanafanya vizuri sana, na sio tu waliopotea, mpaka wakina Nay wa Mitego pia uwaga wanaendaga huko mikoani na wafanyaga show uwaga zinaenda vizuri tu na wanapata hela, wanarudi town, wanauchuna kimya, wanaendelea na mambo yao. Umeona bwana, so hicho ndio kitu ambacho kimetokea kwa Rich Mavoko. Lakini hii clip bwana, baada ya watu kuiona huko mitandaoni, wakawa wanamjaji Rich Mavoko kwamba bwana, mtu ambaye amezima nyota ya Rich Mungu anamuona. Yaani watu huko wamekuwa wana discuss, imekuwa ni moja kati ya topic ambazo watu wanazidiscuss kupitiliza huko mitandaoni sasa hivi baada ya Rich Mavoko kuonekana akiwa huko ana perform. Umeona bwana, na page ni nyingi. Ni page nyingi sana kiukweli zimeposti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba bwana, endelea kukomaa mzee baba. Wameposti hiyo video afa kaandika kwamba endelea kukomaa mzee baba, huwezi jua inawezekana ungekuwa kule na wewe pia ungekuwa miongoni mwa wale wanaolalamika kulipwa 500,000 kwenye tamasha. Umeona bwana, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameposti alafu akacheka tu. Kuna mtu mwingine hapa akaja naye pia akaposti akaandika kwamba bwana Mavoko na yeye pia alikuwa ni miongoni mwa wasanii waliotoka walikuwa wanamtungia mashairi kijana wenu, alafu leo hii mashabiki wa Mwambino wanacheka Mavoko, ila dunia hii. Okay, kuna mtu mwingine hapa akaja akasema kwamba bwana njoeni hapo muone vitu ambavyo vinatokea, Mavoko amepata show. Kuna page nyingine hapa amepoza akasema bwana Rich Mavoko akiperform huko Bariadi. So yeah, hii location bwana unaambiwa ni Bariadi, huko ndo Mavoko alikuwa akiperform. Umeona bwana, lakini nimejitahidi ku explain the way situation jinsi ilivyo, na kweli kule ni kijijini, ni Bariadi kama ulivyosikia hapo, ndo sehemu ambayo Mavoko alikuwa ana perform, na hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na kama ulivyoona hapo mwanzoni kabisa kwenye video ni kwamba wakina Tini White pamoja na Mkojani ndio watu ambao ndo kama mapromota, wamesimama kama mapromota kwa ajili ya kuandaa hizo show za chaka tu chaka au mkoa kwa mkoa kwa wasanii hawa wakina Mavoko na wengine wengine. So hivyo ndivyo situation ilivyo bwana. Sasa hii issue ya msanii kama Mavoko kwenda kuperform Bariadi katika sehemu kama hiyo, unahisi kwamba ni kwamba ameshuka, amepotea, ameshuka thamani, amejishusha thamani mwenyewe, anagaragaza blande au vipi? Unaweza ukaweka maoni yako bwana, tutakuwa tukipitia kuhusiana na hii situation the way ambavyo umeiona wewe, una kipi cha kusema? Unaweza ukaweka maoni yako, lakini ngoja tucheki hapa maoni ya wadau tofauti tofauti. Hapa kuna mtu amesema bwana, na heri anatafuta kwa jasho lake kuliko kuwa chawa au mpiga kelele. Kuna mtu mwingine anasema bwana, huko mitaa ya Best Nasso huyu jamaa amejichanganya kaenda kufanya nini? Kwa mtu anasema bwana, walivyo wachawi sasa, akifika hoteli tu hizo hela zinageuka zinakuwa makaratasi. Au ni wadau huko mitandaoni wameweka maoni yao kuhusiana na the way ambavyo situation ya Rich Mavoko na show ambayo alikuwa anaifanya kule Bariadi. Umeona bwana? So ukiwa kama mdau na wewe pia unaweza ukatuwekea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.